Bwana, hapa ni Ankali Mambi ambaye ni producer wa Mashamsham, yuko na Idris Kitaa. Yuko na Idris Kitaa hapo, DJ Kidogodogo. Hii ni chemistry ya Mashamsham. DJ Kidogodogo, Ankali Mambi ambaye ni producer pamoja na Idris Kitaa wakipewana pole na wakisema ni mipango ya Mungu, Mungu ndo ametaka, so hawana namna. Ankali Mambi, pole sana ndugu yangu.
Bwana, shukrani.
Tunakufahamu wewe ndio mpishi wa Mashamshamu pale. Najua gepu la Dida litakuwa ni kubwa sana. Kwanza tumzungumzie Dida kwako, alikuwa ni dada wa namna gani, lakini pia alikuwa ni mtu wa namna gani unapofanya naye kazi?
Kwa upande wangu nimefanya naye kazi Dida kwa takriban miaka kama 10. Yes, 10 ama 9, kitu kama hicho. First time nakumbuka nakutana naye ilikuwa niko Times FM, niko kwenye dawati la habari, alivyoondoka Mtigi Abdallah ndo nikakamata mikoba. Nafikiri alienda kwa PM kuweza kuniomba kwa sababu kipindi kile nilikuwa nyoka na kusanya habari mbalimbali mtaani. Kwa hiyo nikikutana na habari ambazo zinahusiana na kipindi cha Mitikisiko ya Pwani kipindi kile nilikuwa nachukua na mkabidhi na ni Mtigi Abdallah kama producer kipindi cha Mitikisiko ya Pwani. So baada ya Mtigi Abdallah kuweza kuondoka, walimfuata PM program manager na kuweza kuniomba kwa mwandaaji wa kipindi cha Mitikisiko ya Pwani. Kwa hiyo mara ya kwanza nikaungana nao, nilifanya nao kazi vizuri kabisa. Ni mtu ambaye ni mcheshi, anapenda sana kusikiliza, lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana kujitoa katika majambo ya watu wengine kwa kuwasaidia. Yeah.
Sawa, tufanye interview na Babu Idi, alisema dada alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na vidonda vya tumbo. Taarifa yako ya chanzo cha umauti wa dada yetu ni kipi ambacho tunakifahamu wewe?
Mimi nitakuwa nachelea kuweza kulizungumzia hilo kwa sababu ni mambo ya familia. Kwa hiyo familia ukiweka bayana itakuwa ni sahihi, lakini kwa kuongelea mimi itakuwa nimetoka nje ya maadili kidogo.
Pole sana. Ili kwenda namna kazi, ukimzungumzia kama sister as a sister, tunaamini sisi binadamu tunakoseana nini, ilikuwa ni namna gani ambapo maybe ukimkosea dada yako alikuwa anakurekebisha kwa namna gani? Kwa sababu sisi tulikuwa yani hatujui namna ambavyo mlikuwa mnaishi naye. Pengine kwa uchache ni dada namna gani ambavyo pengine hata mlikuwa mnaishi naye kwa nje?
Ni mtu ambaye alikuwa hapendi maneno ya hapa na pale. Yaani kama kuna jambo lipo straight mfuate, mzungumze, lakini akisikia jambo hapa na pale anakufuata na kuelekeza. Lakini kwa muda wote ambao nimeishi naye ni mara moja tu tule kukwazana mara moja tu kupishana kauli, lakini yaliisha, sio majambo makubwa kiivo. Katika No, wakati tuko Times ya majambo tu ya kazi, akanifuata mdogo wangu kuna moja mbili tatu hivyo, lakini nimeishi naye poa, hamna kitu kingine ambacho kimeenda tofauti katika kazi na familia, kwa sababu tulikuwa tunaishi kama familia mbali na kazi.
Mkoa safi.
Yeah.
Pole sana. Kitu gani ambacho utaenda sasa kukimisi hasa katika majukumu yako ya kikazi sasa pale kwenye Mashamsham?
Namna ambavyo tulikuwa tunashirikiana kwenye kazi. Before mjaandaa show, kama kuna kitu kipo anakuambia bana, fuatilia hiki, fuatilia kile, lakini hakikisha hiki kinakuwa sawa. Na kitu kingine ambacho nitakuwa na kimisi ni namna ambavyo alikuwa anajitoa. Unajua sisi kwenye kipindi chetu hasa cha Mashamsham ilifikia hatua tunawasaidia watu wenye uhitaji maalum kama vile walemavu, wagonjwa wengine sometimes ambao wanakuja pale, kwa hiyo tulikuwa tunawasaidia. So alikuwa anasema Mambi, hatuna kikubwa ambacho cha kuwapatia, lakini tuna muda ambao